Mama wa marehemu Said Mohamed Hassan ameelezea kutoridhishwa kwake na kauli na matendo ya kushindwa kuwashiwa jenereta ya kuweza kupatiwa huduma za dharura mtoto wake aliyekuwa anapumua kwa msaada wa mashine katika hospitali ya Abdallah Mzee Mkoani baada ya kuzimika umeme. Bi Alha Miraji Hariri, mama wa kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu, aliyefikwa na kudhia hiyo usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi huu, anaelezea kilichotokea mara baada ya kuzimika umeme na kuwataka madaktari kuwasha jenereta.
Amepata ajali na bodaboda, alikuwa anaendesha bodaboda na taa halina. Kwa hiyo akapata hiyo ajali, wakakimbiza hospitali vitongoji, tukapelekwa mkoani. Mkoani nashukuru madaktari wakajitahidia, akafanyiwa CT scan usiku huo, akafanyiwa x-ray usiku huo, na huduma zikaendelea, akiwa kushiriki mwanangu katika kutibu. Huduma pale zikaendelea vizuri, alhamdulillah. Wakawa wanamtapisha kwa mpira ule, na mwenyewe alitapika ile damu kidogo, na kuana wakamweka mirija, mradi akawa anasaidiwa pumzi vizuri tu, wakamwekea oxygen. Muhimu huduma zilikwenda vizuri, lakini sasa kilichoniumiza katika moyo wangu, kufika saa 9 za usiku pale umeme ukakata. Nilipokata umeme, hali ya mwanangu ikaanza kubadilika muda ule. Ndani ya dakika 5 akachenji, akawa anaunguruma, hali ni mbaya mno, akawa hapati pumzi vizuri, ananguruma kama ng'ombe mtoto wangu, hali ni mbaya sana. Nikamfuata daktari, nikamwambia daktari, naomba tu muwashe jenereta, mtoto wangu anakufa, mtoto wangu amezidiwa. Daktari alichonijibu, naanzaje mimi kuwasha jenereta? Hivi kweli hospitali ya rufaa? Hivi kweli hospitali kubwa?
Kufuatia tukio hilo, Wizara ya Afya Pemba imewasimamisha kazi Fatma Ali Makame, muuguzi wa zamu, na Dr. Saleh Halfan Mohamed, daktari wa binadamu, waliyekuwa wakimshughulikia mgonjwa huyo kabla ya kifo chake. Afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba amekiri lugha na maamuzi waliochukua watumishi hao hayakuwa sahihi, kwani jenereta ilikuwa na mafuta ilikuwepo, na kama kuna tatizo la mawasiliano na uongozi, huo ni uzembe ambao wizara hauwezi kuvumilia.
Mbalimbali ambayo yanaelezea uhalisia wa clip, na kuna hatua za msingi ambazo tumezichukua katika ufuatiliaji kwa maana ya kufika kwa mama aliyefikwa na tukio hili, lakini pia na hatua za awali kwa maana ya kuwatafuta wahusika ambao walikuwepo kwenye kadhia hii ambayo ilitokezea siku ya tarehe 17 kuamkia tarehe 18. Mgonjwa huyu alifikishwa katika hospitali ya Abdalla Mzee saa 5:30 za usiku akiwa akapata ajali ya bodaboda ambapo alianzia matibabu katika hospitali yetu ya wilaya iliyoko Vitongoji. Kwa bahati nzuri, hatua za msingi za matibabu Vitongoji hospitali zilikuwa nzuri, na hata Abdalla Mzee muda aliofika matibabu yalikuwa mazuri, na mpaka muda ambao uliofika saa 9 ulikatika umeme wakati wa usiku. Lakini kwenye hapa sasa ndio ambapo palitokezea kadhia yenyewe kwa watumishi wetu wawili ambao walikuwa kwenye zamu katika muda huo. Watumishi hawa hawakutumia au walitumia lugha isiyoridhisha kwa wateja wetu ambao ni mgonjwa kwa wakati ule wa usiku. Mama mzazi alizungumzia kadhia ya jenereta. Jenereta yetu ya hospitali ilikuwa ni inayo mafuta, si automatic. Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo linaonekana kwa hatua za msingi ni kutumia kauli isiyoridhisha wakati wa kutoa huduma. Lakini kauli lugha nafasi nambari mbili ni kutokuwa na mawasiliano mazuri wakati wa kazi baina ya muuguzi wa zamu na daktari ambaye alikuwa anahusika. Mambo yote haya ukienda kwenye sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 kifungu namba 83 1 mpaka H kinayo maelekezo mbalimbali ya kinidhamu, lakini jedwali la makosa ya nidhamu ndani ya mamlaka ya mkuu wa idara yanazungumziwa pia nayo kwenye kifungu namba 82 mabano 1A kosa namba 23 ambayo ni dharau wakati wa kutoa huduma, ambayo inapelekea wizara au idara kuchukua maamuzi ambayo yameelekezwa moja kwa moja.
Lakini pia kanuni ya utumishi wa umma ambayo inazungumzia katika kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2014, kanuni hii kwenye namba 31 mabano A mpaka mabano F, lakini na namba 32 kwenye mabano A mpaka mabano G, pia inaelekeza hatua mbalimbali za kinidhamu ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Lakini baada ya kadhia hii, bahati nzuri tumeweza kufika kwa mhusika nikiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri, lakini maagizo ambayo nimeyapewa na Mheshimiwa Waziri na baada ya kutafakari kwa kina kupitia utumishi wa umma, kwa maana ya utumishi wetu sisi wa kwenye wizara, lakini na maeneo mengine mbalimbali, naomba nitamke hatua ambazo Wizara ya Afya Pemba imezichukua kupitia kadhia hii. La kwanza, hatua namba 1 ni kuwasimamisha kazi kwa muda wa mwezi mmoja watumishi wetu hawa wawili kuanzia tarehe ya leo, ambapo mmojawapo ni ndugu Fatuma Ali Makame, muuguzi msaidizi daraja la 3, na daktari wa binadamu Saleh Halfani Mohamed. Lakini katika hatua namba 2, watu wote hawa wawili niliowataja ni kuwapeleka katika mabaraza yao husika ili hatua za kufuatilia kimaadili, kinidhamu, kutupatia taarifa ambayo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya ndani ya mwezi mmoja. Kwa maana hiyo, naomba niseme kwamba ndugu Fatuma Ali Makame akiwa kama muuguzi tutampeleka kwenye baraza la wauguzi na wakunga kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini na ndugu Saleh Halfani Mohamed, daktari wa binadamu, na yeye tunampeleka kwenye baraza la madaktari kwa ajili ya kuchukua hatua zinazostahili. Lakini naomba nitoe onyo kali kwa watumishi wote wa Wizara ya Afya ambao wakati wa kutoa huduma wanatumia lugha ambazo haziridhishi. Kauli yetu mbiu ni kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wote bila ya kubagua, na Mheshimiwa Rais kaboresha mazingira ya utoaji wa huduma, maslahi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo nitoe wito sana kwamba lazima wafanyakazi wa Wizara ya Afya tubadilike, wabadilike kutumia lugha ambazo ni nzuri wakati wa kuwaelekeza wagonjwa, lakini wakati wa kuwaelekeza jamaa za wagonjwa na kuwapatia matibabu yaliyo bora. Kwa hiyo kwenye hili tunatoa onyo kali kwa hawa watumishi ambao tayari tumewapeleka kwenye hayo mabaraza, lakini na watumishi wengine wenye tabia kama hii hatutosita kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa hiyo hatua ya msingi ya kwanza, na hicho ndio ninachotaka wananchi na vyombo mbalimbali vya habari viweze kuelewa kwamba sisi kama Wizara ya Afya tunalani hichi kitendo kilichofanyika, si kitendo cha kimaadili katika utoaji wa huduma, na tunaomba wananchi watupe mashirikiano pale ambapo wataona kuna mwananchi, kuna